Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Naitwa Frederick Ochieng.
Eh?
Frederick Ochieng.
Frederick Ochieng. Nang'omera.
Mzuri sana, ber ahinya.
Ingima.
Angima.
Donje Islamu, Islamu ile dini mabel.
Aneno ka ber.
Aha, alete swali, nafikanga hapo mwisho.
Hapo ndio mwisho. Ule simama vizuri.
Swali yangu na kutananga na Waislamu, hii rosari wanabeba, hiyo ina misingi nini hiyo rosari? Hii shanga Kenya wanabebanga hii ya maombi.
Kwanza hiyo haitwi rosari, hiyo inaitwa tasbih. Tasbih ndio hii.
Hata ndio hii hapa.
Huwa inatumika kwa kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, na huwa sana sana inatumika na wale wazee ambao wanasahau sahau.
Hivi.
Lakini ukiwa na nini yako unahesabu na mikono. Mikono ndio sunna, kuhesabu na mkono ndio sunna ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonyesha watu kuhesabu na mkono, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu na mkono unataja. Kuna unatumia mara 33. Sasa inabidi kama mzee anasahau sahau anatumia hiyo ili asije akasahau. Sasa hii hata kumekuja teknoloji nyingine, unafinya tu hivi najiandika ume nini mara 33 una hivyo hivyo. So hiyo inatumika na wazee. Lakini hiyo sio rosari, kwa sababu rosari wanaweka msalaba. Na rosari ni tofauti sana, lazima umswalie Mariamu, Maria mtakatifu aliyejaa neema, baba yetu uliye mbinguni, ukuje sijui nini. Hapana, sio hivyo. So hii ni ya kumtaja tu Mwenyezi Mungu peke yake kwa yale majina yake matukufu na nini na nini.
Nimekuelewa sasa. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Na rosari nayo naona nyinyi mnaweka msalaba. Hii msalaba unajua maana yake haswa?
Sijui.
Haujawahi jua maana ya msalaba? Na bado unabeba unaweka msalaba. Msalaba ilikuwa ni alama mbaya sana. 21, 22 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Nimuonyeshe mambo ya msalaba, kwa sababu watu wengi wanatumia hii alama bila kujua ni alama hatari sana hii alama ya msalaba. Hebu sikia akhwali ya mambo ya msalaba. 21, 22. Nataka uangalie Otieno.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, naye akauawa ule mtu,
akauawa, nao ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti, ndio hiyo wanaita msalaba.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Kwa nini anazikwa siku hiyo hiyo? Kwa sababu
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
unasikia, ukiwekwa msalaba ilikuwa ni alama ya laana. So ukiona mtu anabeba msalaba anamaanisha amebeba alama ya laana.
Amebeba laana.
Amebeba laana. Msalaba ni alama ya laana. So kuanzia leo inafaa ujiepushe sana na mambo ya msalaba. Na katika Qur'ani tunaelezwa kuhusiana na hii msalaba. Aliyeleta hii msalaba ni bwana mmoja aliyezungumza na Mwenyezi Mungu, Qur'ani 7:14. Sikiza, mwenye alikuja kuleta hii msalaba ni ule maluuni Ibilisi mwenyewe. Alama ya msalaba ni hatari, na ndio unaona kuna makanisa ambao wameingia kwa ujanja, wameachana na msalaba, ikiwemo kanisa ya SDA, lakini wanaacha na msalaba kwa njia ya nyuma, hawataki kusilimu, wanataka wabaki pale pale. Sikiza habari 7:14 Qur'an.
Angalia, 7 ndio hii, 14 ndio hii. Akasema, nipe muda nisife
Aha. Huyu ni Ibilisi anazungumza na Mwenyezi Mungu, anamwambia nipe muda nisife
mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
mpaka siku watakapofufuliwa viumbe. Huyo ni Ibilisi anaomba ruksa kwa sababu alifanya kibri. Aliambiwa msujudie Adam, yani muadhimishe Adam kwa ile elimu aliyopewa na Nabii Adam. Lakini Ibilisi akajivuna, akawa na proud. Na ndio unaona katika Uislamu tumekatazwa kuwa na proud. Proud maana yake ni kibri. Na ndio unaona matajiri wa Kiislamu, unaingia kwa msikiti, tajiri amesimama hapa. Ukimaliza kuswali ndio unaambiwa ule ulikuwa naye labda ni mtu mkubwa, yani tajiri mkubwa sana, lakini anajihumble himself, kwa sababu katika mambo ya Mungu lazima ujihambo, usiwe na kiburi. Malizia Qur'an.
Mpaka siku watakapofufuliwa viumbe. Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwao waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Naam. Naam. Asante.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Kwa kuwa umenihukumia upotovu mimi Ibilisi,
Basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka ili niwapoteze.
Hey. Asante.
Kisha nitawafikia mbele yao
Hey. Sikiza, Ibilisi anasema atafika mbele yao
na nyuma yao
na nyuma yao, hiyo ni line cross hivi,
na kiumeni kwao na kuliani kwao.
na right yao na kushotoni kwao. Yani hivi anakaa hivi Ibilisi katika njia iliyonyoka, anaweka cross.
Cross.
Na ndio unaona cross inatumika mpaka kwa Red Cross, mpaka hospitali wanatumia cross. Hujaijiuliza maana yake nini? Hospitali na kanisa inaingiliana wapi? Na hospitali nyingine hata sio ya kanisa, lakini wanatumia alama ya msalaba, kwa sababu hii alama iko na siri nyingi sana. Na ndio unaona unaambiwa ujiepushe nayo kabisa, kwa sababu msalaba huo mnaitumia kwa nini haswa? Inamaanisha nini hii msalaba? Nini kilichotokea ndio msalaba hii mweke?
Msalaba ilitokea juu kifo ya Yesu,
Yesu alikufa msalabani?
alisulubiwa.
Alisulubiwa? Mungu anakataa. Qur'ani 4:157.
Angalia hapa.
Mungu anakataa.
157 inasema
Qur'ani 4 Surah Nisa 157. Mungu anakataa mambo ya kumuua Nabii Isa kwa msalaba. Yaani nabii wa Mungu muende mdhalilishe tena awekwe kwa msalaba, alafu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumnusuru, kumpa nusra. Vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alienda katika mji wa Taif, alienda akapigwa na watu, vijana walipewa na wazee pesa na nini, wakaambiwa wampige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopigwa damu ilimtiririka mpaka ikajaa katika vile viatu vyake. Malaika Jibrili anakuja anamuuliza, ya Rasulullah, hii mji tufanyeje? Tuuchukue juu chini tugonganishe ama tufanyeje? Toa amri tu, Mungu ametumana anakuuliza usemeje tuwafanyia watu wa Taif. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hawa katika migongo yao watatoka watu ambao watakuwa ni watu wazuri na wacha Mungu. Na leo kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mji wa Taif umekuwa ni watu wacha Mungu na watu wazuri sana. Watu wakienda Makka huwa wanatembelea katika mji wa Taif, wanaona na ni mji ambao watu wake ni Waislamu karibu 90%. 99% Waislamu. Sasa nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alimuomba Mungu ampe nusura. Vipi Mungu akatae kumnusuru Yesu? Kwani Yesu atakuwa anachukiwa namna gani na Mungu? Yesu alikaa mpaka anaenda milima ya Mizeituni analia machozi, Mungu ninusuru na hao watu wanataka kuniua. Mungu alimnusuru kwa sababu Mungu anawasikiza waja wake. Sikiza habari.
ndio hii. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
kwa sababu kuna watu walisema wamemuua Nabii Isa ibn Maryam, tena walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii aya iteremke, wanamwambia wewe Mtume Muhammad, wewe tutakuua namna tulivyomuua Nabii Isa ibn Maryam. Muhammad anashangaa, hawa watu waliua kweli nabii wa Mungu? Malaika Jibrili anateremka analeta hii aya, anamwambiaje?
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Sikiza kwanza, Mungu anasema hawa watu hawakumuua. So Yesu hajafika msalabani wala hawakumsurubu, maanake hajasurubiwa, kwa sababu sheria ilikuwa unauawa kisha unasurubiwa, lakini Mungu kashakataa hizo zote mbili. Anasema huyu nabii hakuuawa wala hakusurubiwa. Alienda wapi? Sikiza Qur'an inasemaje.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kusema kauawa Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kuwa kusema kuwa wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua,
Mungu anasema na kwa uhakika hawakumuua Nabii Isa ibn Maryam. Alienda wapi kama hakuuawa? Malizia.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Mungu alimnyanyua kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Unasikia? So sisi hatuamini mambo ya Yesu atikuuawa, hapana. Sasa kwanza atauawa kwa ajili ya nini?
Hakuna makosa alifanya.
Kama hajafanya makosa atauawa kwa ajili ya nini? Hakuna. Lakini kulikuwa na njama ilikuwa imepangwa na baadhi ya Mayahudi kumuua Nabii Isa ibn Maryam. Lakini Mwenyezi Mungu akamfanyia nusra kwa sababu yeye aliomba na akamuomba Mungu amuokoe na watu madhalimu ambao walikuwa wanataka kumdhuru Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, ambaye ni mtume ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hajatumwa kwa ajili ya sisi watu weusi, mimi na wewe, hapana. Sisi tumetumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwa ajili ya mimi na wewe. Swali lingine?
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna swali.
Una swali? Kwa tayari kuwa Muislamu, nafasi iko.
Niko tayari.
Eh?
Niko tayari.
Kutoka kwa moyo wako eh? Haya.
Umeamua mwenyewe.
Nyanyua kidole hivi, kidole moja hivi, utarudia nyuma yangu.
Allahu Akbar.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu Allah ilaha illa illah wa ashhadu anna Muhammadan rasul Allah.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Basi kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana ndugu yangu.
Karibu sana katika Uislamu. Maneno hayo machache umekuwa Muislamu. Sasa kilichobaki ni jina, majina ya kujuana. Kwa mfano kama mimi zamani walikuwa wananiita Peter Ngugi wa Nyoike, lakini sasa naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Ni majina mazuri ya kujuana, wala sio lazima uchukue, sawa? Lakini ni mazuri ya kujuana kwa sababu imani ni katika roho yako. We ni Muislamu kwa ajili ya shahada. So ungependa jina gani? Zamani wewe unasema walikuwa unaitwa nani?
Zamani nilikuwa naitwa Frederick Ochieng.
Frederick. Sasa hii Frederick hata ukiulizwa maana yake labda uelewi. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri. Kuna Ibrahim. Unaona tunachukua majina ya manabii. Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa ambao ni Yesu. Kuna Muhammad tunachukua jina yake. Kuna Isaka, kuna Ismail, kuna Yakub. Unachukua Zakaria, kuna Yahya.
Yahya,
Majina mazuri ungependa gani?
Isa,
Kuna Hassan, kuna Hussein. Kuna Isa, mashallah.
Isa.
karibu sana
Mashallah, umechukua Isa. Isa maana yake ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Yaani sisi tunampenda mpaka tunachukua jina yake. Huwezi pata watu wengine wanachukua jina yake isipokuwa Waislamu kwa sababu wanampenda, wanajua ni Muislamu ndugu yao. So karibu katika Uislamu. So tunataka tu tujue unaishi wapi, alafu tupate contact tujue tutakuconnect na msikiti gani. Sawa? Haya, zungumza na huyu kaka, huyu kijana hapa apate contact zako.
Zungumza na huyu, zungumza na wewe. Tafuta contact yake.
Haya, karibu brother. Nafasi ya kwako.
Salamu alaykum.
Nafasi ya kwako sasa.
Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Muislamu?
Mimi naitwa Ali, kuja. Mimi naitwa Ali, na wewe? Ibrahim.
Ah, mashallah.
Ibrahim.
Muislamu eh?
Muislamu eh?
Mashallah, naona nuru nimeanza kuona nuru. Najua nikiona nuru kuja brother, kuja.
Njoo, mimi naitwa Ali, na wewe? Njoo tu.
Kuja, si unaona?
Usijali. Hiyo uzi hata tuna haja naye, kuja.
Kuja kabisa. Hii uzi tunakuwa na haja nayo sana. Pia ikipatikana nafasi.
Njoo uulize swali.
Wanakuita, umesema unaitwa nani?
Ni sharani hatujapata, tukipata tunanunua.
Mimi naitwa mtu wa kuuza uzi na sindano.
Oh, sawa, una jina original. We Muislamu ama Mkristo?
Mi kafiri.
We kafiri.
Na unajisema tu.
Tulia hapa, tulia hapa, hakuna shida. We kafiri.
Ni ukweli bana. Iko haja gani kudanganya?
Hakuna shida. Asonga kidogo hapa nyuma tusiwe na wasiwasi.
Kidogo tuzungumze.
We kafiri. Sasa unasemaje sisi hatutaki ukufe katika ukafiri, tunataka ukufe ukiwa Muislamu. Qur'ani 9:27. Sikiza Mungu anasemaje. Ukiwa kafiri ufanye kitu gani? Yaani hata ukisema kafiri kuna aya zako zinakuzungumzia.
Kuna aya zako Mungu ameleta.
Sikiza inasemaje? Ukiwa kafiri ufanye kitu gani? Ndio Mungu akusamee.
9:27 inasema,
27 Sura Tauba 9:27. Yeye anasema yeye kafiri.
kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakayo katika wale makafiri.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao katika wale makafiri. So ukisema yeye ni kafiri, Mungu anajua kafiri yuko. Sasa anasema atakusamehe maadamu utafanyaje?
Maadamu watasilimu watubie Mwenyezi Mungu.
Mungu anasema kama utasilimu hata uwe kafiri Mungu atakusamehe. Sasa unasemaje usilimu utoke katika ukafiri ndio Mungu akusamehe?
Katika ukafiri Muislamu.
Sasa hayo nitayafikiria baadaye bana.
Utafikiria baadaye.
Kwanza ni kunywa kunywe kidogo.
Unakunywa pombe?
Lazima.
Sasa pombe hakuna shida, hakuna shida.
Siko mgonjwa mdogo.
Pombe, Mungu anasemaje kuhusu pombe? Qur'ani 5:90.
Angalia.
Sikiza kuhusu pombe. Na ndio unaona serikali ya Kenya chini ya Deputy President Rigathi Gachagua wanapigana na hii pombe kwa sababu pombe haina manufaa. Pombe inakuharibu. Sasa wewe ni kijana lakini ukinywa pombe ati unakunywa kidogo juu ya tumbo.
Unakunywa kidogo juu ya tumbo, kunywe mingi bana. Yaani
Kwani haya
kidogo.
Haya, endelea.
9 nini 5:90 Qur'an.
5:90 Qur'an.
Sikiza Mungu anasemaje kuhusu.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Sikiza Mungu anasema ulevi na kamari.
na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Ili Mungu anasema uachane na pombe ili upate kufaulu.
Mpaka mali tena.
Mpaka kamari kuwekelea hii kitu
Hata kamari,
Mpaka betting.
mnaita betting ni haramu, haramu betting, na hakuna mtu amewahi tajirika na betting.
betting haramu,
Betting unaweka leo shilingi 500 unakuliwa, kesho unaweka ukikula unakula 2000, alafu sasa unakuwa na tamaa unawekelea zote unakuliwa, mpaka hii uzi yote unaenda unawekelea yote unakuliwa.
unaenda unamalizia stock,
Watu wanafanya betting mpaka wanaathirika, wanafirisika.
unafilisika.
Betting ni baya.
Betting ni haramu tena vibaya sana. Kama kuna kitu ambayo inakufanya ufirisike ni betting.
Sport pesa ni baya.
Hiyo yote haramu, iwe sport pesa iwe nini, yote haramu, haina faida yoyote.
Haramu zote kufichi, na pombe yote haramu,
Na pombe yote, iwe Tusker, iwe chang'aa, iwe gani, yote ni haramu kwa sababu ni pombe, ni ulevi.
yote ni haramu,
Lakini hapo betting ndio sana nimesikia baya.
Betting ni baya kabisa. Kwanza betting inakuletea hasara kubwa sana. Kuna watu wameanza betting mpaka saa hii wanaiba kwa bibi zao ndio waende wafanye betting. Anatafuta bibi mahali ameweka kibeti, anaenda anachomoa 200, anaenda anafanya betting, yote inakuliwa. Anakuliwa, pikipiki inaenda. Kama alikuwa anaendesha pikipiki, yote inakuliwa pikipiki na betting.
mpaka maziwa ya watoto.
Watu wangapi wamepelekwa rihabu kwa sababu ya betting? Mtu alikuwa na pikipiki yake anafanya kazi yake, ameingilia betting mpaka pikipiki imeuzwa. Betting inaletea watu ufukara. Wacha mambo ya betting, wacha kutaka utajiri wa haraka. We niambie ati uwekelee 100 ati ushinde milioni 100. Ama matajiri ambao wako nchi ya Kenya si wangekuwa wanafanya hiyo kazi?
Shinda gani upate milioni 100? Hawa matajiri kwani wafungue viwanda?
Matajiri wenyewe hawafanyi hivyo. Wewe anaweka kampuni na hiyo kampuni ndio ingize 100 million, inaweza kaa miaka 5.
Unajua hana hiyo muda juu kuna pesa. Sisi tunafanya hivyo kwa kutokuwa nazo bana.
Wewe uko na pesa kwa sababu lazima uwekelee pesa pale. Sasa unakatazwa usipoteze pesa zako.
Sasa tajiri atapata 100 ya kuwekelea hapo, ako na huo muda bana.
Tajiri ako na muda wa kuinvest ile mia.
Wewe usitafute nafasi ya kujidanganya.
Ile mia unaongeza biashara yako inaongezeka, unapata. Usitake kutajirika haraka. Hakuna utajiri wa haraka. Muongo kabisa. Na mtu anataka kutajirika haraka ndio anafilisika kabisa. Kila kitu kina wakati wake na muda wake, pole pole. Mpata vizuri?
Taratibu bana.
Utaratibu tu. Wewe leo hauna, kesho hauna, kesho kutwa utapata. Allah anajua, Mungu ndiye anaruzuku. Sio mambo ya sport pesa. Hiyo ni kutajirisha, unakatajirisha mwenye hiyo sport pesa. Yeye anakuwa tajiri mabilionea, wewe unabaki maskini.
Hapo umesema mzuri.
Karibu katika Uislamu.
Karibu karibu, na uache pombe.
Haya.
Pombe siwezi acha.
Hakuna shida, si tumekufikishia tu. Kazi yetu ni kufikisha, hatuna lingine la kunini. Haya.
Haya, nani ana
Sasa wacha abaki hivyo hivyo. Pombe haina faida. Haya, brother, mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Eric.
Derek. Jina kubwa hiyo Derek eh. Wewe Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Unaambiwa weka sauti juu kidogo, ongeza volume.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Maswali ni mengi sana ya kuwauliza Waislamu. Wewe Mkristo wa kanisa gani?
PCA.
PCEA. Uwe, kanisa ambayo imetoka nchi ya Scotland. Ni Scottish. Ni Scotland huko ndio imetoka huko. Yesu pia alikuwa PCEA. Nataka nijue, unajua sasa kujua sio makosa.
Sio tunataka kujifunza bana.
Hivi Yesu pia alikuwa PCEA? So Katoliki wamekosea na hao wengine kwa sababu Yesu alikuwa PCEA, alikuwa Scottish huko.
Yeah, alikuwa kila mahali.
Oh, yeye alikuwa anaingia PCEA, anaingia huko, anaingia huko, anaingia kila mahali. Hey, kali.
Ikali, kwa sababu katika Jerusalem hakuna mambo ya Scottish huko, wala sijaona PCA katika Jerusalem, hakuna kanisa ya PCA sijaipata huko. Injika swali ambao uko nayo ungependa kuwauliza Waislamu.
Waislamu naonanga wanakataa nyama za hizi huku wajia.
Wanakataa nyama za njiani.
Hawakulangi hizo. Kwa nini?
Naam.
Kwa nini?
Hatukulangi nyama yoyote ambayo unaipata mahali, kwa sababu kuna sheria ambayo Mungu amesema Qur'ani 5:3, kwa sababu kuna vitu ambazo sio kila mnyama unakula. Kuna nyama hizi za njiani, inaweza kuwa mnyama alikufa ndio mkachinjiwa mkawekewa pale. Sisi tumekatazwa kula nyamafu. So lazima tujue anayechinja ni Muislamu na amechinja katika halali ya sheria. Sio mtu anakuletea kuku imekufa anakuwekea tu pale na anachoma vizuri. Ni makosa. Inaweza kuwa imekufa kwa ajili ya ugonjwa ukala ikakuadhiri. Sikiza Qur'an 5:3.
Angalia. Mmeharamishiwa nyamafu,
Tumeharamishiwa nyamafu, maanake nyama iliyokufa bila kujua sababu yake. Ndio unaona hatupendi hizi nyama za njiani hivi hivi, kwa sababu hatujui the source ya hii nyama ni nini. Labda mtu ameokota nyama iliyokufa na imekufa kwa ajili ya ugonjwa. Lazima tuhakikishe hii mnyama ako halali, alichinjwa, sio mambo ya kupigwa na nyundo kwa kichwa ama mambo mnyama alipatikana amekufa anauzwa. Na ndio unaona kula hizi nyama nyama hivi hivi bila kujua source yake, unaweza kula mpaka kazora. Yaani unaweza kula mpaka panya na ama kitu kingine. Sikiza habari. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
mmeharamishiwa nyamafu
Tumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kesho.
Ngoja yatipite.
Malizia. Iko sawa tu. Ina nini vizuri. Tumeharamishiwa nyamafu. Nyamafu ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake. Tena tumeharamishiwa damu. Damu ni ile inayomwagika, nyinyi mnachukua mnatengeneza mutura, mnaita mutura. Hiyo ni haramu.
Wacha turudie vizuri.
Hiyo mutura labda muweke nyama, msiage nyama muweke, lakini sio uweke damu. Na nipata ile small intestine ama large intestine, labda uweke nyama, lakini sio damu. Damu ni haramu. Usikunywe damu. Na ndio unaona wewe ukiwa mgonjwa, daktari akienda, kitu ya kwanza anasema tolewa damu ndio ajue maradhi yako. Hivyo hivyo pia damu, wanyama magonjwa iko kwa damu. Na nipata vizuri. So ile damu inafaa imwagike yote chini. Alafu ukule nyama. Wachana na mambo ya damu. Ukitaka kula hiyo mutura hiyo ya ndani, ijaze nyama.
Sio damu, sio damu.
Sio damu. Ukiweka damu inakuwa haramu. Hata uichemshe ama upike inakuwa haramu. Malizia.
Sheikh, tumekusalimia iko nini?
Endelea, endelea, endelea.
Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kilichokufa kwa kusongwa ko.
Sikiza, na nyama iliyokufa sio kwa sababu ya sio iliyochinjwa, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanachinja nyama kwa ajili ya kuchinjia mizimu. Wewe unajua hivyo? Hujui? Kuna watu wanachinjia mizimu. Sasa akichinjia mzimu alafu akuletee nyama ukule, ni makosa. Ndio unaona hatukulikuli nyama barabarani, lazima tuangalie source. Na ndio unaona katika Kenya kuna watu wanaitwa halal. Kuna katika kitengo katika serikali kampuni ambayo inaitwa Halal, imeodhorezwa na serikali ambayo ni ya Kiislamu.
Company imeorodheshwa na serikali.
Wako na muhuri, wanapiga kama ni kuku, wanaweka muhuri, wanaweka halal. Ukienda supermarket unaona imewekwa halal. Sasa wao ni Waislamu ambao wanaenda katika factory zote za nyama ambao zina nini, wanahakikisha nyama imefuata protocol ya Kiislamu na wamekubaliwa na serikali ya Kenya. Wanaweka muhuri, ukiangalia nyama unaona ni halal. So hatukulikuli hivi ovyo ovyo. Ukikula ovyo ovyo utakula mpaka nyama ya panya. Hata umbwa akifa, unajua umbwa akichinjwa vizuri, awekwe vizuri, utadhani ni mbuzi.
Ni mbuzi.
Unapata vizuri eh? So lazima ujue sosi ya nyama. Wewe usipate tu nyama barabarani, atichoma nyama, alafu nyama unauziwa shilingi 30 na nyama karibu kilo moja. Nyama ya nini hiyo?
Yaani mbuzi gonge na reli train hapa alafu chukue ukule.
Ni makosa, sisi tumekataza. Ndio unaona hatukulikuli kila mahali.
Ah, swali lingine lete.
Lakini Biblia inasema ukule kila kitu bila kuuliza uliza.
Usiwe na maswali. Ile inaitwa
10:25 wa Korinto wa kwanza.
hiyo ni Paulo anakuwa.
Wewe, Biblia Paulo anasema wewe ukipata kitu yote wewe pakia, wala usiulize ulize.
Usiulize ulize maswali.
10:25 kama sijakosea.
Ye mambo ya Paulo inasema.
Wakorinto wa kwanza niangalie 10:25.
Ndio natafuta kila kitu. Angalia hapa.
Sikiza, huyu Paulo naye anasema kila kitu
Kila kitu kiuzwacho sokoni
Naam. Kiuzwacho sokoni.
Kuleni.
Huyu Paulo ndio anasema wewe ukipata kitu yote inauzwa sokoni, we kula,
Bila kuuliza uliza.
Bila kuuliza uliza. Nasikia? So sisi Waislamu tumewekewa sheria, tunauliza. Lakini nyinyi mnaambiwa kila kitu ambacho kinauzwa sokoni kuleni bila kuuliza uliza. Malizia.
Chini, Kwanza Kwanza umekaa chini.
Na kuhitaji kwanza wewe unaongea kando huko. Kwa sababu Malizia.
Kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo na mtu asiyeamini.
Unasikia? Anasema kwa sababu dunia ni mali ya Bwana. So wewe ukipata kuna kitu inauzwa sokoni wewe tandika. Lakini katika Uislamu lazima uulize. Hatukulangi vitu hivi hivi, lazima uulize. Kwanza hususan mambo ya nyama, lakini kama ni samaki tunakula. Baada vizuri. Kama ni mboga unakula, hizo hazina nini. Lakini mambo ya nyama hatari sana. Leta swali lingine.
Naonanga mnanawa miguu.
Kutawadha.
Ni ya nini?
Hiyo ya kutawadha ni ya nini? Haya. Qur'ani 5:6. Kwa nini tunatawadha? Ni kwa ajili ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu Waislamu tunafanya is abide by the law of Allah. Sikiza inasemaje? Sura 5:6.
5 aya 6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, wakati tunaenda kusali, tuna yani sheria zimewekwa.
Basi osheni nyuso zenu.
Kwanza tunaosha uso wetu, unaona mtu ameosha vizuri uso wake, Na mikono yetu.
Na mikono yenu,
Ndio umeuliza kwa nini tunaosha mikono yetu, Mpaka vifundoni,
mpaka vifundoni, Na mpake vichwa vyenu,
Na tunapaka vichwa vyetu maji,
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Malizia.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
So wakati unaona Waislamu wanaweka tap pale kwa msikiti ni kwa ajili ya kitu inaitwa udhu. Yaani wanapoenda kusali lazima mtu ajisafishe. Mwili wa nje na mwili wa ndani lazima uwe msafi. Mwili yote lazima uwe msafi. Mwili wa nje uwe msafi na mwili wa ndani. Mwili wa ndani ni mambo ya kiroho, lazima uwe msafi. Usiwe unadhurumu, usiwe unafanyia watu mambo vituko vituko, hapana. Ndio unaona tunatawadha ili kwenda kusali. Na Yesu aliwafunza wanafunzi wake kutawadha. So nyinyi nashangaa kwa nini hamtawadhi? 13:5 Yohana.
13 aya 5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli.
Huyu ni Bwana Yesu akatia maji katika bakuli,
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Malizia.
Na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Na alikuwa na kitambaa alichokuwa anajifunga hivyo. Waislamu unaonanga mtu ana ile kiremba ile, ndio saa zingine unajifunga kitambaa hiyo, naitwa kiremba.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Asante. Asante.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Malizia.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, huna shirika nami.
Yesu anasema kama nisipokutawadha huna shirika nami. So ukiona mtu atawadhi hana shirika na Yesu. Kwa sababu Yesu ndiye amefundisha watu kutawadha. So wewe utawadhi, inafaa utawadhe ndio uwe shirika moja na Yesu. Ndio unaona sisi tukisema Yesu ndugu yetu Muislamu huwa tuna stand ya kusimama nazo. Kwa sababu vitu alizofundisha tunazifuata, kwa sababu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Swali lingine?
Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Na mimi nakukaribisha kuwa Muislamu. Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu?
Nitafikiria hiyo.
Utafikiria. Kabla ya kufikiria, sikiza Mungu anasemaje Qur'ani 3:102. Utafikiria, wala hatuwezi kukulazimisha kwa sababu sisi hakuna kulazimishana katika dini. Kila kitu kiko wazi. Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopasa kumcha, wala msikufe
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Na angalia dini ya Mwenyezi Mungu ina mpangilio. Angalia saa hii tumetoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika mwezi wa Shawwal, Tumetoka mwezi wa Ramadhani, tumefunga siku 30 na hakuna Muislamu amekufa ati kwa sababu ya kufunga, kwa sababu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kuna watu ambao akili zao labda zimechanganyikiwa, wanasema Waislamu wanabadilisha diet. Hatubadilishi diet, tunafuata alivyoamrisha Mungu. Na hakuna mtu duniani atakwambia Mungu amesema mtu afunge siku 3 ama 4 bila kula na huyo mtu apatikane. Watu walijaribu, watu wa Shakahola kufunga, walikufa kwa sababu wanafunga kupitia akili yao. Mungu ndiye amemuumba binadamu, ndiye anajua kinachomtakia binadamu na ambacho hakimtakii binadamu. Na katika Uislamu Mungu hawezi, hata Mungu angesema tufunge masaa 3, tungefunga masaa 3. Lakini Mungu amesema mfunge siku 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia asubuhi mpaka jioni, bila maji, bila chakula, kila kitu unaachana nacho. Mungu hawezi kalifisha nafsi. Mungu anatuwekea mambo mepesi katika dini. Hakuna dini duniani nyepesi kama Uislamu. Ukristo mnafunga aje?
Hujui?
Si wewe umesema ni Mkristo? Katika Wakristo huwa mnafunga? Mnafunga namna gani? Kwa utaratibu gani?
Na mnafunga miezi gani?
Na mnafunga kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Venye unapenda, kama siku moja mbili.
Venye unapenda. So hakuna mahali umewekewa sherehe, ni wewe tu ukijisikia. Alafu kuna wengine mimi naonanga ati hakuli chakula lakini anakunywa maji na uji. Na amefunga.
Ni venye tu unaamua.
Si unaona yani venye wewe unaamua. Ndio nikakwambia hakuna dini iko na utaratibu isipokuwa Uislamu. Imewekea watu, tena imewekea wepesi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni huwezi kuwa umefunga ati umekufa, hapana. Mungu anajua, lakini utasikia ile feeling yote, ile mafuta mafuta inatoka, tumbo inasafika na nini, unakuwa uko gangari, unarudi vizuri. Na tena Mungu anasema hawezi wawekea watu uzito. Mungu hawezi kalifisha nafsi. Qur'ani 2:282. Sikiza Mungu anasemaje?
282 nasema
2:282, aya mwisho kabisa katika Sura Bakara. Mungu hawezi kalifisha nafsi.
Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini.
Mpaka wapi hapo?
Sura Bakara.
Ndio.
Aya mwisho kabisa ndio nahitaji. Aya mwisho katika Sura Bakara 186. Aya mwisho ama 186.
Na Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi yoyote,
Na Mwenyezi Mungu yani Mungu hawezi kuikalifisha nafsi. Yani Mungu hawezi kukupa mauzito ambao huwezi.
Ila yaliyo sawa na uwezo wake.
Isipokuwa Mungu anakupa kitu iko sawa na uwezo wako. Yani Mungu anakupa ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu hawezi kukuambia ati ufunge siku 10 mfululizo utakufa. Watu wa Shakahola walijaribu wakakufa. Yani Mungu anakuwekea kitu unaweza. Yaani angalia sisi kutoa zaka. Zaka unatoa mwaka mara moja na unatoa 2.5%. Nyinyi mnatoa fungu la 10 kila mwisho wa mwezi. Hiyo ni kujikarifisha nafsi bana. Kila mwisho wa mwezi ni kama KRA lazima utoe nini? Hata KRA wachukui hivyo. Wanachukua mwaka bana. Ndio tunapelekanga return, sio kila mwisho wa mwezi. Hiyo mwisho wa mwezi 10%, hiyo ni kujikarifisha nafsi. Mungu anawekea watu wepesi. Dini sio mzigo juu yako. Mungu anakuwekea wepesi kila kitu katika Uislamu. Mungu anakuambia swali sala 5. Wengine wanasema ati sisi hatuna muda, lakini hebu niambie wale wanaoswali sala 5 na wale ambao hawaswali sala 5, nani ambao Mungu amewapatia mapeni? Anawapatia waja ambao wanamdhukuru kila wakati. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anakuzidishia. Na sala yenyewe haichukui dakika 5. Dakika kidogo tu unaswali, unamaliza kama ni dhuhuri. Ara asiri unaingia unaswali dakika kidogo, unaenda shughuli zako. Unaenda kutafuta riziki. Yaani Uislamu ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu na hajaweka uzito. Ukifa hakuna mambo ya hata hii mambo watu wanaweka maua katika kaburi. Kwanza ilitoka wapi? Hii yote ni ujinga, hakuna kitu ya kuweka mambo ya maua katika kaburi. Wewe unawekea maua juu ya kaburi ya kazi gani? Kaburi tumeambiwa ukizika mchanga inatandazwa, ndio hivyo. Hakuna mambo ya kujengea kaburi. Unajengea kaburi, si ungemjengea akiwa hai aishi vizuri? Yaani Uislamu kila kitu umewekewa wepesi, hakuna uzito. Ni wewe tu utake kujiwekea uzito. Na ndio naambiwa kuingia peponi ni wepesi, kuingia motoni ni gharama. 17:9 Qur'ani. Nichukue swali lingine.
Haya, angalia hapo sasa. Haya 17.
Yaani dini ambayo ya watu wote ni Uislamu, tena wepesi, hamna uzito. Ati ufunge ati vyenye unataka, hapana, unafunga vyenye Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Sio vyenye unataka, hapana. Tena wepesi, hakuna uzito. Sasa habari.
Hakika hii Qur'ani,
Hakika hii Qur'ani ambayo tunakusomea hapa tena Qur'ani ni mwongozo
inaongoza, katika njia iliyonyoka kabisa.
Tena Qur'ani ndio inaongoza katika njia iliyonyooka, yani haina kona kona, wala haina ati watu wakae chini wa decide, hapana. Ati hivi mashekhe wakae chini waseme hapana, saa hii wanaume wameswalisha sana, wacha wanawake waswalishe. Hakuna kitu kama hiyo.
Aiyo.
Mungu ameweka utaratibu, wanaume ndio waswalishe, wanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Inabaki hivyo hivyo mpaka kiama kisimame, kwa sababu Mungu ndio ameweka hivyo, sio sisi tunaweka, hapana. Na hakuna mambo ati kwa sababu sasa mambo imeendelea vyenye niliona Pope huyu yuko saa hii na mkubwa wa Anglican ati anasema saa hii tunaruhusu wanaume kuoana wanaume kwa wanaume. Katika Uislamu hamna ati kiongozi anaweza simama akasema hivyo, hawezi jaribu, kwa sababu anajua anaingia katika kufuru na anaenda motoni. Inabaki vile vile wanaume wanaoa wanawake, short and clear, ndio kizazi ipatikane.
Ama mashekh waseme tumefunga siku 30 sana, wacha hii mwaka tufunge siku 20.
Ati tuanze kufunga 20.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Inabaki ni hiyo hiyo 30, penda usipende.
Sawa.
Anipata vizuri eh? Karibu sana katika Uislamu.
Haya, karibu sana.
Karibu sana.
Haya, swali lingine.
Karibu sana. Ako wapi?
Swali.
Eh?
Mimi niko na swali.
Aha, wanakuita nani kwanza?
Peter.
Aha.
Mbona Waislamu wana wabibi wengi?
Kwa nini Waislamu wanaoa bibi wengi? Asante sana. Swali nzuri sana. Qur'ani 4:3 Suratu Nisa. Kwa nini Muislamu anaoa bibi wengi? Kwa sababu ya hii. Sikiza habari.
Angalia hapa. Ni Mungu amesema, sio sisi. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
uogope kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Tena tunaambiwa tuoe wale unaowapenda, sio kulazimishiwa. Hapana, we umeangalia kifaa kimekupendeza, unaenda kwao, unaposa, unachukua. Sio mambo ya kulazimishiwa, hapana. Yaani we labda unapenda American Height, unachukua hiyo. Wewe unapenda tinga tinga, we chukua hiyo. Kuna wale medium medium, chukua ile unataka. Sio mambo ya kulazimishiwa, hapana.
maadamu mtawafanyia insafu.
Kuna sheria, lazima uwafanyie insafu. Kama una uwezo, unaona mimi siwezani na hii. Sikiza, unapewa ushauri vizuri sana Qur'an.
Wawili
Kwanza unaambiwa unaanza na mathna. Kama una uwezo unaanza na mathna wawili, mmoja huku mwingine huku, lakini uko na uwezo. Wanakula vizuri na unawapeleka safari vizuri, kwa sababu kwao labda kulikuwa na chakula na kwao kuna nyumba, lakini ametoka kwao kuna kitu amekujia kwako.
kwako
So lazima uwe unamshibisha, sio chakula ya tumbo tu. Wewe kuna mambo ya watu wazima, hatuongei sana, watoto wanaangalia.
wawili au watatu au wanne tu.
Wawili au watatu au wanne. Kama wewe una uwezo, una kidume, unawezana na wanne, wewe chukua. Malizia.
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu,
Wewe ukiona wewe huwezani na wawili, wewe huwezani na watatu, na wewe huwezani na kuoa wake wanne, na wewe ni Muislamu, ufanye nini?
basi oeni mmoja tu.
Bas Qur'ani inakuambia kama wewe huna uwezo, wewe oa mmoja tu.
Oa mmoja.
So inategemea na uwezo wako. Kama wewe huna uwezo, wewe ni mtu wa hand to mouth bana.
Hai.
Na pia kukimbia, unakimbia kilomita 30 unakwama. Ukisema kilomita 30 unakwama, sio mambo ya kukimbia na miguu, hapana. Kuna safari zingine ziko. Sio kama wewe uwezani, usije ukalete wanawake wasichana wa watu pale ukawadhurumu. Wewe oa kamoja. Baki na hako kamoja kako.
Ama ukawaleta kwa nyumba wakalala na njaa.
Ama ukawalete kwa nyumba wakalala na njaa au wakararukiwa.
Ama pengine wanavaa viraka viraka.
Viraka viraka. Hapana.
Niko na swali bado hapo.
Leta.
Na kama uko na appetite ya watu watatu na pesa una?
Una?
Uko na appetite ya watu watatu na pesa una?
Update aje?
Appetite.
Appetite.
Sasa kama uko na appetite ni swali anauliza. Kama uko na appetite ya watu watatu, wake watatu na una uwezo, kwanza tafuta uwezo.
Kweli ni haki yake
Kwa sababu huwezi kuleta wanawake alafu ulishiwe na wazazi wake. Hapana. Mwanamke akija kwako inakuwa ni majukumu yako. Na sisi Waislamu sio kama nyinyi wa Kristo, watoto uliowazaa ni haki yako kuwalea.
Walea.
Sio mwanamke alee wale watoto, hapana, ni haki yako we mwanaume kuwalea. Hata mkikosana na bibi yako na ako na watoto 9 au watoto anakuachia, ni kazi yako kulea wale watoto. Yeye anaenda anaolewa sehemu nyingine, atakuwa akija kutembelea watoto. Wewe ni haki yako, ni jukumu lako, na ukikosa kuwafanyia wale watoto kuwalea, unapata dhambi kwa Mungu.
Ni jukumu lako wewe mwanaume.
Uwe mwanaume. So mwanaume ndio unaambiwa lazima uwe na uwezo. Kama una uwezo umeambiwa baki na kamoja. Hiyo appetite yako peleka kwa huyo mmoja. Sababu una uwezo. Sio uchukue wasichana watu unazalisha huko ati mnaita watoto ati chokorati hawana baba. Mtoto gani hana baba? Baba zao wako humu humu wanatembea tembea.
Wanajificha ficha.
Wanaficha ficha. Wewe unatandikia msichana unaongeza wasichana wenyewe mimba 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 ukiruka hizo mimba. Hiyo makosa. Pata vizuri. So wewe kama uko na appetite kaa na hizo appetite zako mpaka upate uwezo.
Hela, hela.
Upate uwezo. Sio unachukua wanawake watu hivi hivi, hapana. Lazima uangalie na watoto uangalie. Watoto ni jukumu.
Mimi nataka kusema si hapo Biblia ikisema in the creation story Mungu aliumba mwanamke mmoja kwa mwanaume mmoja. Unataka kumaanisha matope iliisha ama unataka kumaanisha aje sasa ukituambia?
Kama Mungu katika mwanzo haina shida. Unajua ni swali unauliza ila labda ufahamu wako uko hivyo. Sasa wale watu waliumbwa ni wawili, si ndio? Asante. Walizaa watoto, si ndio? Na sisi tulitoka wapi? Wale watoto walitoa bibi wapi?
Hiyo mimi nimekuambia story ya creation.
Na mimi nimekuambia mambo ya creation. Niko hapo tu kwa creation. Si ameumba Adam na Hawa. Adam wakazaa watoto. Wale watoto wa Adam walioana wapi? Walioa nani?
Hapo sijui, mimi najua mpaka.
Si unaona? Sasa hujui. Wale watoto wa creation walioana brother na sister. Kwani matope ilikuwa imeisha? Mungu angewaumbia watu wengine waoe. Hii ni mpango ya Mungu, walioana brother na lakini wewe leo huwezi kwenda kuoa sister yako. Huwezi enda kuoa sister yako. So huwezi jificha kwa creation. Creation aliumbwa Adam na Hawa. Wao wakati walizaa watoto, wale watoto wao walioana wao kwa wao, brother na sister.
Lakini baadaye sheria ikakataa.
Baadaye sheria ikakataa. Saa hii huwezi oa sister yako kwa sababu watu ni wengi. Maanake ile ilikuwa ndio chipuko la watu Mungu analiweka. Sasa huwezi jificha humo. Kwa sababu kama ni haramu hawangekubaliwa kuoa sister yao, na matope ilikuwa Mungu angewaambia wasichana wakuje tu watelemke chwa wakuje waoe. Hapana, walioana brother na sister. So lazima ujue mpangilio wa Mungu namna inavyoenda.
Hiyo brother na sister ilitoka wapi? Sababu mimi niko na swali, sababu nani Adam na Hawa alizaa watoto wangapi?
Kulingana na goja.
Brother na sister.
Kulingana na Biblia.
Goja. Sasa ukileta hivyo kwanza mimi ndio nakulemea upande hiyo na ndio sitaki kukuja huko.
Watatu. Mmoja akaaga.
Amezaa goja kidogo.
Ngoja kidogo mwalimu.
Nataka nikuje kwako. Kwanza amezaa Kaini kulingana na Biblia na Abel. Sawa? Alafu Kaini akamuua Abel. Ikabaki ni nani amebaki? Kaini. Alafu ikiendelea Biblia inasema alizaa mtoto mwingine mmoja, wakawa ni Sethi. Watoto wangapi? Wawili ndio wamebaki na ni wanaume.
Ni wanaume wote.
Walioa wapi?
Sasa mimi ndo nataka uniambie.
Biblia haijui. Qur'ani katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad ndio imetueleza. Kwa sababu Biblia ilishindwa, haikueleza. Inasema tu vijana ni wawili na Adam na Hawa, watu ni wanne duniani. Sasa watoto walitoka wapi na watu walitoka wapi duniani?
Na sisi tumetoka wapi?
Na tulitoka wapi sisi? Wale wanaume waliona wao kwa wao wakatuzaa.
Si Mungu aliteremsha malaika.
Oh, waliteremsha malaika.
Huwezi jua, huwezi jua. Hapo hiyo story huwezi jua.
Ndio nikakwambia hiyo story katika Biblia, ndio nimekueleza katika Biblia ijaelezwa, lakini katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ameelezea namna kizazi kilichokuja.
Sababu tujaambiwa.
Nabii Adam alikuwa akizaa wasichana na vijana wanaoana brother na sister, lakini Biblia ilinyamazia. Ukiuliza mchungaji atakwambia usijaribu roho wa Mungu.
Hakuna.
Mungu hajasema hilo.
Hiyo story.
Kwa sababu goja, tukirudi katika Mwanzo inasema, ukirudi katika Mwanzo inasema huyu Kaini akaenda katika nchi ya
Hiyo story iko hapo. Mimi ndio sijasoma hivyo.
Ya Nodi akaoa.
Nodi akaoa. Alioa nani katika nchi ya Nodi wakati watu ni wanne duniani na hao watu ni watatu duniani? Huyo mtu ako Nodi alikuwa ameumbwa na nani na alizaliwa na nani? So creation in Bible wamekuwa hawajafafanua. So usiegemee huko, na ndio sitaki kwenda huko, utakuwa confused zaidi, kwa sababu inasema Kaini alioa katika nchi ya Nodi wakati watu ni watatu tu duniani. Sawa, eh? Tulia, kuwa mpole. Hii ukiingia kwa Biblia utatupa mbao zaidi.
Utapotea sana, usipotee.
So usiingie huko ukapotea zaidi. Ujue namna Mungu alivyoleta, lakini wewe usiwe na tamaa ya wake wengi kama una uwezo. Tafuta uwezo kwanza, sawa?
Nimeuliza swali na swali lingine.
Ulize ingine nipate swali ya dada pia.
Unataka mimi swali lingine.
Au usiende dada basi, hata siulizi, hata sikuulizi. Haya.
Na mimi nikisema mtu akiwa bibi wengi inaletanga shida kwa familia. Nikijaribu kusema hivyo.
Kuna shida.
Labda wewe kwa familia yako labda kuna shida, kwa sababu kuna vidume wengi Waislamu wanawake wawili watatu, tena wanaishi vizuri, tena kwa raha bana, tena wanaenda wanatembeleana, wanaishi vizuri. Sasa kana kwamba kuna shida ni kwa sababu wako hawajui dini, lakini mwanamke Muislamu anayejua dini ameolewa. Kwanza wacha hivyo, nakupa mfano mzuri, Mama Samia Suluhu huyu wa Tanzania ni mke sijui watatu, yeye mwenyewe
Ni mke wa tatu.
Kama sijajua wa pili ama watatu katika hiyo familia, na yeye ni rais na bado anamheshimu ule mke wa kwanza.
Na yeye
Kwa nini? Kwa sababu Uislamu una utaratibu wake, na yeye ni rais na bwana yake sasa anatembea na bodyguard. So unaweza oa mke, ule mke akawa ni bahati akalete, ikawa mali ndio imeingia kaida boma yenu, lakini sio uchukue wasichana wa watu hivi hivi wewe.
imeingia zaidi. Lakini kama mko na shida, tatua hiyo shida kwanza.
Niko na swali. Haya, Biblia nani ameoa bibi wengi?
Biblia kuna watu wengi sana wameoa bibi.
Mimi nataka mwenye alioa bibi wengi kabisa.
Suleimani.
Suleimani. Na vile Suleimani alikufa, Jerusalem iliendaje? Kama unajua the fall of Jerusalem iliendaje?
Kwenda aje namna gani?
Hao wanawake wengi walileta nini? Walileta miungu Jerusalem. Wengine wakaleta uchawi. Wengine, kwa hivyo kila mwanamke hapo iko kwa Biblia iko.
Imeandikwa wapi hayo maneno nasema?
Iko, si ndio?
Sina shida. We sina shida.
Iko, mimi najua iko. Mimi najua iko.
Pale.
Sina shida, sina shida.
Iko sure.
We fanya hivi. Enda utafute, ukipata ulete, usiwe na wasiwasi.
Sure iko. Wacha nikufungulia hata si.
We fanya research yako, hakuna shida. We fanya research yako ndio nikuonyeshe mpaka Ibrahimu alikuwa na watatu na Ibrahimu hawajaleta fujo.
Hapo tunataka wengine waulize swali, kaa pale, fanya research.
Ibrahimu alikuwa na wake watatu na wa Biblia, katika Biblia Ibrahimu katika Biblia alikuwa na wake watatu.
Oh, Ibrahimu wenu.
Sasa kama wewe una uwezo, usizuie wanaume wengine kuoa. Sasa wewe una uwezo bana.
Kaa kama tuktuk bana.
Wewe kaa kama tukutuku hivyo hivyo tu, weka na kamoja. Nani anakuuliza? Kwa nini wewe unataka watu wakae kama wewe wasioe? Kama mtu ana uwezo kuna ruksa, lakini asije akadhurumu ule ameolewa, lazima amtimizie mambo yake.
Bana.
Na Waafrika, wacha wewe unakuja kuleta hapa. Waafrika wote, kabila zote za Afrika walikuwa wanaoa bibi zaidi ya moja. Hapa ukiangalia babu yako, babu wengi hapa walikuwa na wake wawili, watatu, wawili, watatu, wanne, watano. Hapa Waafrika. Wazungu walipokuja ndio wamesema uoe mke mmoja ubebe mpira kwa mfuko, kisha wakaleta ushoga. Hawa wazungu waliokuambia uoe mke mmoja ndio wametuletea mpaka ushoga. Lakini Waafrika ukirudi katika mila za Kiafrika utapata hata familia yako ukiendaenda babu, unasikia babu yako alikuwa na wake watatu. Alikuwa anaweza bana, ingia kwa Waluya bana, ingia kwa Wakikuyu. Kama wewe una uwezo kaa hivyo hivyo. Walikuwa wanakula ile miogo, walikuwa wanakula nduma.
Lazimishwa.
Wewe sasa unakula mchele. Wewe unakula tu mchele, utaweza wake wawili aje wewe? Inataka nguvu.
Anakula mandazi choma.
Inataka nguvu bana na uwezo.
Usikule mandazi choma.
Na uwezo. Inataka nguvu na uwezo. Haya, nani huyo mwingine alikuwa na swali?
Swali lingine, time inaenda jamani. Baadaye mtasema swali.
Karibu brother. Muislamu eh? Najua naona nuru, naona Muislamu. Karibu bana.
Karibu sana.
Uulize swali moja mbili.
Uliza swali tu.
Uja usiwe na wasiwasi bana. Kuuliza ndio kujua.
Kuwa na akili.
Chukua bana. Hii mambo ya mmoja achana nayo bana. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Morris Peter.
Morris Peter. Yaani majina yote ya kizungu, Morris ya kizungu, Peter ya kizungu. Yaani wewe una ya Kiafrika hata moja. Unajua Afrika tuna utamaduni wetu. Ukiona Wakikuyu walikuwa named after their grandfathers hivi. Ukienda kwa wengine hivyo hivyo wana zile majina ya Kiafrika. Ukisikia Ashundu sijui nini Magoha sijui nini ndio hivyo. Mkristo.
Mimi swali yangu ni kuna mimi ni Mkristo.
Mkristo kwanza. Swali yako uliza.
Swali yangu ni kuna watu wanazaliangwa na wito, si ndio? Wewe unaweza kuwa umeitwa na wito fulani na wewe si Muislamu, si ndio?
Naam.
Kutoka kwa Mungu, si ndio?
Naam.
Tuseme wewe ni mtume, tuseme wewe ni mwinjilisti, na maandiko inatueleza vizuri kama wewe unataka kuwa mtumishi wa Mungu ama wewe ni pastor, unafaa uwe na mke mmoja ndo huduma yako ikamilike.
Hiyo ni askofu ndio amewekewa hiyo. Askofu Maana kazi yake iko nyingi sana. Ni askofu huyo. Sio watu wote.
Sio watu wote.
Ni askofu. Lakini watu hawazaliwi ati na huduma ati utume. Saa hii hakuna mtume. Wale unaona ni mitume fake. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Mtume ako na qualifications zake. Ukiona mtume ambaye ameenda shule akasoma akawa profesa, huyo unaweka X, hawezi kuwa mtume, kwa sababu mtume hafunzwi na binadamu. Mitume walikuwa wanafunzwa na malaika Jibril, malaika Gabriel, wanakuwa ni maprofesa wa maprofesa. Lakini mtu amesoma hapa Nairobi University alafu anaamka anasema mimi ni nabii, huyo muongo, anatafutia tumbo.
Sasa mimi swali yangu tu iko hapo.
Lete.
Kuna watu wa Mungu kama Pastor James Maina Ng'ang'a, si ndio? Ni
Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Hakuna mtu ya shetani.
ni Mungu
Watu wote ni watu wa Mungu.
Watu wote ni watu wa Mungu. Ai.
mtumishi wa Mungu, si ndio?
Hata wewe ni mtu ya Mungu.
Sasa ule ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Na kuna wito, ule ni apostle, ni mtume, si ndio?
Na ule sio mtume.
Si mtume.
Akijiita mtume asaingia katika uchakachuaji. Mtume wa mwisho ni huyu 33:40.
Wewe.
Mtume gani wakati corona imekuja imefunga? Hapa kwanza Kenya hatuna mitume.
Mtume yuko.
Wewe unacheza na mitume. Mitume ni watu ambao wana communicate na Mungu kupitia ufunuo. Angejua corona inakuja na anaomba Mungu corona inaondolewa katika hiyo nchi.
Naondolewa.
Wacha kucheza na mtume. Mtume wa Mwenyezi Mungu ni watu walikuwa wanasimamisha jua. Anaitwa Yoshua bin Nun, alisimamisha jua, jua hili linatembea hivi, likasimama center hapa, linasimama kama masaa 9 na liendi. Nabii Musa, bahari inapasuka inakuwa njia. Hao ndio manabii wa Mwenyezi Mungu.
Hao ndio manabii wa Mwenyezi Mungu bwana.
Si hawa ambao wanataka tu shilingi 2, wanaambia mtu ati umefunga macho, anakuambia funguliwa macho in the name of Jesus. Akifungua anaambiwa ile kara ni gani, anasema ni red. Alijuaje tofauti ya red na purple? Na mimi na wewe tulichapwa tukiwa na hii macho yetu ndio tujue kuna red. Yeye ambaye amekaa tu hivyo anafungua tu anajua.
Sasa swali yangu tena iko hapo. So, kuna wale watu
Hiyo swali utauliza utakuja.
sasa kuna wale
Jitayarishe.
watu wako nyuma ya
Oh, kwa huyu. Oh, sawa, sawa.
kuna wale watu wako nyuma ya hao watumishi na ni binadamu, si ndio? Na wako na wito, si ndio? Tuseme kuna Pastor Ezekiel.
Kwanza useme wako na wito. Mambo ya wito weka kando.
We kwanza, watu wote unataja ni watu wa uchakachuaji. Hii mambo yote tunajua.
Ni tumbo inasumbua.
Hii mambo yote inakuanga ni uchakachuaji.
Kwa hivyo hebu niulize swali hapo.
Wacha nikueleze vizuri.
Kwa hivyo
Katika hapa Kenya hatuna nabii, hatuna mtume. Wale watu wako hapa ni mtu tu akilala akishiba anaanza stori zake, ana create stori zake. Na wengi ukiangalia anatajirika with one night. Manabii hawakuwa wakiitisha watu mali yao. Unapata vizuri? Manabii hawajaenda kuitisha watu mali yao. Na ndio unaona maisha yote ya Yesu hajawahi chukua sadaka kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anakula sadaka. Alikuwa anakula zawadi, hawakuli sadaka. So hawa watu ambao unasikia mtu ati yeye anajiita mtume, anatembea na ndege na V8, hawa ni watu wanajitafutia tumbo zao. Na ndio state ilikuwa imesema lazima wataregulate hizi makanisa kwa sababu wameona kuna shida. Watu wanajitafutia tumbo zao. Hao watu unataja, mtu alikuwa anapiga ngita hapa, kesho yake anakuwa ni trilionea. Ametoa pesa wapi? Mtu ambaye amefungua kiwanda akina Chris Kirubi hajafika trilionea, lakini wewe unafika na usiku moja kuchukua mali ya maskini ukiwadanganya ati ni 10%. Kitu ambayo 10% haiko kwa Biblia. Ni creation ya watu ambao ni wachungaji. They created a scam ya kuwascam watu.
for example, kuna ule mtu anaponya watu, si ndio?
Hakuna kuponya watu, hiyo yote ni uongo. Acha nikuonyeshe saa hii 33:40 alafu nivutie Biblia hapa.
Angalia 33:40 inasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Muhammad ndio mwisho wa mitume. Hao unasema wanaponya watu, wanafanya miujiza. Hao walikuwa wametabiriwa, ni watu wa urongo. 24:24 Mathayo, angalia na macho yako.
Angalia hapo. Ai.
Hao walikuwa wametabiriwa, ndio wanafanya visanga visanga, unastuka.
Mathayo 24:24 Mathayo. Angalia hapo bana. Ai. Ati
24:24 anasema tu wanafanya miujiza.
wana nini umesema? Wana maono sijui ana nini?
Sikiza 24:24 walikuwa wametabiriwa watakuja hawa.
Wewe. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo
Sikiza kazi yao vyenye watafanya.
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu.
Watatoa ishara kubwa na maajabu. Ndio wanaona mtu anakuja, receive, watu wanaanguka, lakini cameraman anaangukangi. Sasa sijui huyu cameraman anakuanga yeye ana pepo.
Yesu aliwaangusha wangapi?
Alafu cha ajabu, wewe uko hapa Kenya, tumeona wakubwa wa serikali, ma MP, rais, nani wakienda kanisa, kunaambiwa receive, maskini ndio wanaanguka. Sijaiona. Hebu niambie mbunge mmoja uliona akianguka?
Ama tajiri mmoja alianguka.
Unajua sijaiona.
Oh, so matajiri hawana pepo, maskini ndio wako na pepo.
Wacha nikuulize swali lingine.
Kabla hujauliza sasa nikuonyeshe, nataka tumalize, maliza hapo. Alafu utauliza, huna wasiwasi. Sikiza sasa, watafanya maajabu mingi, wafanyeje?
Nitauliza swali.
Inaendelea kusema hivi, Ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
Wanapoteza mpaka wale wateule wa Mungu kwa ajili watu wanadhani ni miujiza ya kweli, lakini Yesu anasema anawakataa. 24:24 Mathayo.
24 Mathayo 24:24.
Yesu, sikiza, Yesu anawakataa siku ya mwisho. Mtu yoyote aliyefanya muujiza kwa jina la Yesu, Yesu atamkataa siku ya mwisho.
Tumalize haya.
Malizia alafu twende ya nini?
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, kwa sababu wanakuja nyuma, na ndio hao wamekuja siku hizi, wanatumia jina ya Yesu.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Wakikwambia Yesu yuko jangwani, msitoke.
msitoke.
Aya 7
Yumo nyumbani, msisadiki.
msisadiki. 7:21 kitabu cha Mathayo hicho hicho. Yesu anawakataa.
7:21 mambo ni ya
Ndio Yesu anasema nimewaonya mbele, kuna watu wanakuja wako na hizi ishara. Yesu hakuna wakati alikuwa anaangusha watu, hapana.
7:21
Alifanya miujiza.
Miujiza amefanya, lakini sio kuangusha watu. Haya watu kuangusha watu sijui wametoa wapi.
aliangusha watu.
Aliponya watu.
Hiyo takuja kwa Yesu. Ali goja kwanza, huyu tutamchukua baadaye, acha tumalizane na huyu. 7:21, 7:21.
7:21 mambo ni ya Mathayo
Yesu anawakataa wote waliofanya miujiza kwa jina lake.
7 oh, nimepata 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wa mbinguni.
7:21 Mathayo. Nataka umuonyeshe.
Wengi wataniambia siku ile,
Watu wengi watakuja kwa Yesu, anamwambia siku hiyo ya mwisho, Bwana Yesu,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
In the name of Jesus kiwete tembea. Walikuwa wanafanya miujiza kwa jina la Yesu. Sikiza habari.
na kwa jina lako
Na kwa jina lako wewe Yesu, na wanatoa pepo kwa jina la Yesu.
kutoa pepo,
Malizia.
na kwa jina lako kuifanya muujiza mengi?
Na kwa jina la Yesu. Si umesema wanafanya miujiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Sikiza Yesu anawaambiaje?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anawaambia ukweli.
sikuwajui nyinyi kamwe,
Yesu anawaambia wote waliofanya miujiza kwa jina lake hawajui.
Hajui kamwe.
Malizia.
ondokeni kwangu
Ondokeni kwangu.
nyinyi mtendao maovu.
Ala, so Yesu anaambia hawa wote waliofanya miujiza kwa jina lake waondoke kwa sababu walifanya mao.
Si maandiko inasema kutakuja manabii wa uongo wanja kwa ukweli na wa uongo.
Si ndio hawa unaambiwa
Lete andiko, kutakuja manabii wa kweli.
maana ukweli leo
Lete hiyo andiko kwa sababu wamesema watakuja uongo.
Wacha niulize swali. Wacha niulize swali.
Uliza.
Sasa kama nyinyi watumishi, sasa tuseme nyinyi ni Waislamu, si ndio? Sisi ni Wakristo, si ndio? Ni wanabii wa gani wa uongo na wa kweli? Kama sisi Wakristo tunawafuata hao watumishi wa Mungu, kama sisi wananchi, si ndio? Tutajuaje kama nyinyi ni Waislamu, si ndio? Na mnatufunza mambo ya Waislamu, tutajuaje sisi Wakristo ni nabii mgani wa uongo na wa kweli ndio tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Kwanza, kitu ya kwanza, sisi sio manabii. Mimi sio nabii. Sisi ni maamuma wa kawaida.
ni binadamu
Qur'ani 3:104. Sikiza, ndio nataka nikuonyeshe.
Pia sisi tumeona, hata sisi tumechanganyikana mahali hapa, tuko na Wakristo, tuko na Wakristo na Waislamu, si ndio? Na sasa lazima kila mtu ako na ile deni yake, si ndio? Uko na deni. Sasa nyinyi ni Waislamu, si ndio? Hapa mko hapa mnahubiri kuhusu Waislamu, si ndio? Na kuna mtu yuko hapa ni Mkristo. For example, mimi ni Mkristo, nampenda Yesu Kristo na mimi nahubiri injili ya Mwenyezi Mungu.
Oh, kumbe wewe ni mhubiri.
Mimi si ndio?
Bas, tosha.
kumbe
Tosha hiyo. Sasa nakuja kwako sasa. Kama wewe ni mhubiri, wacha nimalizane na hii nikuje sasa kwako. Qur'ani 3:102. Sisi kwanza sio manabii. 3:104. 104.
na wawepo katika nyinyi,
Na wawepo katika nyinyi Waislamu, sio manabii. Sisi Waislamu watu wa kawaida.
na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania khairi Uislamu, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu.
Watu. Sisi tunaingia katika hiyo aya. Sisi ni watu wa kawaida. Hata ukienda msikitini kuna imamu. Sisi tuko maamuma, tuko nyuma. Sisi kazi yetu ni maduati. Maduati maana yake usafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu, ukijua unafikishia wale ambao hawajui.
Ni kufikisha maneno
Sisi sio manabii. Na ndio unaona nikija hapa sikuambii upande mbegu, na kuambia kama unataka baraka mzuri, we muamini Mwenyezi Mungu, naenda uangalie wazazi wako nyumbani.
wazazi wako nyumbani.
Kwa sababu ndio Mungu anasema.
Sasa wacha mimi niulize swali.
Lakini Sio kupanda mbegu. Sasa wewe ni mhubiri wewe.
Acha mimi nikuulize Kuna mwinjilisti, si ndio?
Uliza sasa mhubiri.
Kuna mwinjilisti na anahubiri injili kama nyinyi venye mnahubiri, si ndio? Nimetoka mahali hapa nimeenda place kama Jenga. Nikapelekea watu injili venye nyinyi mmetupelekea mahali hapa, si ndio? Na kuna nitaenda kupata Waislamu mahali pale, si ndio? Nitawapata nikihubiri injili ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Lazima wale watu kuna ile njia nitatumia nikihubiri ile injili ndio nisipoteze hao watu wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Juu wale watu wote si wa Kristo na si Waislamu, si ndio? Lakini nyinyi mmekuja mahali hapa, sikatai, mnahubiri injili ya Waislamu, si ndio? Na hapa kuna Wakristo na kuna mtu anaamini Yesu Kristo, anaamini Yesu Kristo lakini aamini hii dini ya Kiislamu. Inafaa mmekuja mahali hapa mkuje na ile msipinge Kristo, lakini hata maandiko imetuambia kweli.
Sasa tutapingaje Kristo na ni Muislamu?
Ngoja nikwambie. Sikiza, hapa maandiko, hata maandiko yenyewe inatuambia hivi, hata maandiko.
Ngoja nimalize na hiyo. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Ngoja.
Wacha amalize.
Maandiko.
Mimi ni samuelewa ni mhubiri. Ni mhubiri huyu.
Ngoja nimalize. Ona. For example, maandiko inatuambia hivi kutakuwa na wapiga Kristo.
Nipe hiyo aya nisome.
Mnajua maandiko inatuambia kutakuwa na wapiga Kristo, si ndio? Nyinyi ni Waislamu na mnajua maandiko, si ndio? Kutakuwa na wapiga Kristo. Sijaona mahali kumeandikwa kutakuwa na wapiga kuwapiga wa, ha? Ha? Ha?
Ndio nasubiri swali yako kwa sababu mimi nikikuangalia naona wewe ndio mpinga Kristo.
Mimi si mpiga Kristo.
Kwa nini? Wewe ngoja, kumpinga Kristo maana yake hufuati mafunzo yake, si ni kweli?
Sifuati mafunzo yake aje.
Mtu akisema mtu ni mpinga Kristo ni kwa sababu yule mpinga Kristo afuati maneno ya ye.
Sifuati maneno ya Yesu aje.
Sio wewe, mimi nasema. Hebu sikiza vizuri mchungaji.
Shida.
Unajua wewe umesema ni mwinjilisti ndio nimefika kwenyewe. Ukisikia mimi nampinga fulani ni kwa sababu sifuati sera zake, si ni kweli?
Si ndio hivyo?
So ukisikia mtu ni mpinga Kristo ni maana yake afuati maneno ya Yesu, si ni kweli? Wewe unamfuata maneno ya Yesu?
Mimi nafuata maneno ya Yesu.
Haya, 4:10 Mathayo. Kwanza tukutajaribu tuone.
Tunakukagua saa hii.
Sasa hata siendi kwa Qur'ani, Biblia 4:10 Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Sikiza maneno ya Yesu kwanza, anaanza na gani?
Angalia hapa. Ati unamfuata Yesu. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hivi.
Simama, nataka tuende sasa tumjue kama anamwamini Yesu.
Hiyo ni Biblia sio?
Yesu katika Biblia 4:10 Mathayo anasema inafaa kila mtu anayemfuata huyu Yesu amsujudie Mungu peke yake, amwabudu Mungu peke yake.
Peke yake. Peke yake.
Wewe unasujudu?
Mimi sina, si ndio?
Unasujudu aje?
Hebu tuonyeshe vile unasujudu.
Onyeshe kwa mfano.
Ngoja mimi tunaonyeshana.
Unajua sasa tunakuja reality kwa mfano.
Huyu ameonyesha. Sasa mimi hivyo na nainua mikono yangu namuomba Mwenyezi Mungu.
Wewe unasujudu aje? Hii ni kusujudu.
Mimi sifanyi hivi.
Hii umefanya ni kusujudu.
Mimi ni Mkristo, si Muislamu.
Ndio nauliza, Biblia imesema kusujudu.
Mimi si Muislamu.
Kusujudu ni hivi?
Ha? Unajua kupiga
Ndio nataka utueleze ili tujue mpinga Kristo ni nani. Hakuna shida. Tuko hapa tuko kufunzana.
Unajua sikatai, ona sikatai. Kuna unajua hii tuseme hii ni Kiislamu, ni Biblia.
Ni Biblia. Sio Kiislamu.
Ona
Hii ni Biblia, ni Yesu katika Mathayo 4:10. Yesu amesema umsujudie Bwana Mungu wako. Swali yangu inarudi. Je, kusujudu ni kupiga magoti ama ni kupeleka uso chini kulingana na Biblia, sio Qur'ani?
itategemea.
Itategemea. Tuulize Biblia, kusujudu ni kupeleka uso chini ama vipi? 7:3 Nyakati.
Haya.
Tuulize tu Biblia. Unajua wewe mchungaji, hatuendi Qur'ani, Biblia tu. 7:3 Nyakati.
7:3 mambo ya Nyakati.
Tuone kusujudu maana yake nini? Angalia na uone na macho yako.
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Wakatazama wana wa Israeli wote,
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Mungu
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
ulipokuwa juu ya nyumba.
wakasujudu
Sikiza, wakasujudu, na tunaangalia maana ya kusujudu. Wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni.
kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamsujudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Amka.
Tulia kwanza. Nataka tuende pole pole. Nataka tuende pole pole. Hawa ni wana wa Israeli. Wana 7:3 Nyakati.
7:3 Nyakati.
Wanapeleka uso wao mpaka chini sakafuni, wanamsujudia Mungu.
Nyakati wa kwanza. Nyakati wa pili 7:3.
7:3 Nyakati. Hivi kuna mtu alikuwa anaitwa Musa, naye alisujudu vipi? Kwa sababu shahidi moja hatoshi. Wacha tuangalie ya pili. Musa naye alisujudu vipi? 34:8 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka 30.
Na unajua tunaangalia mpinga Kristo, ndio tunajulia hapa mpinga Kristo nani?
Haya.
Sasa ndio.
Inasema hivi. Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Sisi tunaita rukuu, tunafanya Allahu Akbar, inaitwa rukuu sisi. Walikuwa wanaita karaka.
akainamisha kichwa chake
Nataka uangalie na macho yake. Akainamisha kichwa chake, hii ndio kichwa chake.
hata nchi,
Hata nchi, ukisikia hata nchi, hii ndio nchi, hata nchi.
akasujudu.
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Niko na swali hata mimi hapa.
Kabla hujauliza swali.
Usiende kwa swali.
Kabla hujauliza swali.
Wacha
Kabla hujauliza swali, nataka tujue mpinga Kristo ni nani.
for example, mimi wacha mimi nikiomba kama mtumishi, kama mimi nikiomba nikienda mbele za Mwenyezi Mungu, mimi nitapiga magoti.
Unanipata?
Ona, angalia, cheki, unajua
Imeandikwa wapi hiyo?
Hakuna shida.
unasema kusujudu,
Hakuna shida, hakuna shida.
unasema kusujudu. Wewe unasema kusujudu, mimi tuseme napiga magoti, niko hivi, si ndio? Na muomba Mwenyezi Mungu, nasema Bwana Yesu, ninasema ni asante. Wewe umeteremsha hivi. Kuna nini gani nipeleke kichwa yangu chini? Mimi niko hivi ninaomba Mwenyezi Mungu.
Asante. Simama, simama. Simama mchungaji. Simama mchungaji. Wewe boss, kama uko na swali njoo hapa. Hiyo hasira upeleke mbali, na hapa ni maandiko. Tulia, kama uko na maswali lete hapa. Tuko na mchungaji na anaweza kasirika akakupiga dhambi. Huyu ni mchungaji na amesema ni mhubiri. Sasa sina shida. Hii ya kupiga magoti ndio uombe. Nabii gani alikufunza? Hii ya kupiga magoti uombe, nabii gani alikufunza? Kwa sababu Yesu mafunzo yake ni watu wasujudu, wapeleke uso chini. Biblia, sheria ya Biblia ni watu wasujudu. 22:9 kitabu cha Ufunuo. Hii yako ya kupiga magoti, niambie ni nabii gani alikufunza? Kwa sababu lazima uwe umefunzwa na nabii fulani.
Mimi
Tulia kwanza, sikiza sheria ya Biblia.
Angalia sasa sheria ya Biblia. Naye akaniambia,
Yesu mwenyewe, hata wacha niulize swali.
Naye akaniambia, tulia, utauliza, acha.
Yesu mwenyewe, sikuchanganyikiwa.
ndugu yangu, mbona unachanganyikiwa? Pole pole basi.
Yesu mwenyewe, wacha nisubiri.
Subiri. Wewe ufuati Yesu.
Wacha nimalize hii. Kama uko na swali kaka, unakuja.
Yesu mwenyewe.
Huyu ni mchungaji, anaweza hata kukulaani. So huyu ni mchungaji.
Yesu mwenyewe.
So tulia hapo hapo. Nimalizane na mchungaji. Hata sikuji kwa wanafunzi leo. Niko na mchungaji.
Kuna mchungaji
Sasa mchungaji amemwagiliwa mafuta, anasema sijajua ni mafuta gani. Wacha nimalizane na mchungaji. 22:9, alafu ulete hiyo swali yako.
22:9 inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Naye akaniambia,
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu. Sasa mchungaji, tuende pole pole. Nipatie, angalia, ni mchungaji.
Kidogo tafadhali, Kidogo.
Asante. Hakuna shida. Hakuna. Mulika kwanza tusikie swali. Swali yake hana shida. Huyu ameuliza swali yake ameuliza, lakini angekuja hapa ndio tungemjibu vizuri. Anauliza wanawake watasujudu vipi kanisani wakati wanaume wako pale na mnavaa tu mini skirt? Si itaonyeshana makadu yote nyuma.
Na wanawake wako mbele.
Unaona? Ndio unaona utaratibu ni wa Uislamu. Kwa sababu Muislamu mwanamke anavaa buibui. Unanipata vizuri? Na tukiwa kwa kiwanja ya Idi, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume mbele, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake, sio wanawake wawe viongozi wa wanaume. Unanipata? Waislamu wanaume ndio viongozi wa wanawake, wanawake wanakaanga nyuma, sisi tunakuwa mbele, hatuwezi kuona uchi yao. Unanipata vizuri? Wao wanakaa huko, ndio utaratibu, kwa sababu dini ya haki. Lakini yeye anakushangaa, wewe kanisani mtafanyaje?
Time
Time tunamaliza, hata ni kwenda na Jatelo leo amekuja amechelewa. Kesho niko hapa inshallah. Jatelo unachelewa sana. Na wewe ni mchungaji, kaka mchungaji. Ndio tumalizie. Ali, nataka tumalizie. Wewe mchungaji, nipatie wapi Musa alipiga magoti akamuomba Mungu? Nipatie ya kwanza ya Musa, wapi alipiga magoti ndio aombe Mungu?
Mimi nimekupatia Musa alipeleka uso chini. Yesu alipeleka uso chini 26:39 kitabu cha Mathayo. Akaendelea mbele kidogo, and he went a little further and fell on his face to the ground and prayed. Yesu alipeleka uso chini. Biblia inasema ukiabudu upeleke uso chini. Sasa hii yako ambayo unafundisha watu wao wanapiga magoti ndio waombe, imefunzwa kitabu gani?
Na nabii gani amefunza?
Wacha mimi niulize swali hapo ndio nikwambie. For example, kuna
Kabla hujaleta for example, ni wapi imeandikwa wapi? Tusaidie mchungaji ili tusiwe tunaongea mambo kama ya Shakahola bila ushahidi. Sikiza, hawa Wakristo wako hapa, kuna wale wanataka kuchukua notes wakasome hiyo kitabu nyumbani. Tupatie.
Pole pole kidogo. Ndio tusiconfuse hao wananchi, unaona? Ndio tusiconfuse hao Wakristo.
Sisi sikiza mchungaji, sina shida. Kabla uongee, goja utaongea. Mimi nikiongea natoa ushahidi. Sawa eh? Hapa kuna watu wasomi wa university. Hii mambo umetuambia unapiga magoti unasema Yesu tushukuru sijui nini. Imeandikwa kwa kitabu gani ili na sisi tuchukue note, isiwe ni Shakahola mambo ya kichwa. Na ndio mimi nilipokuambia nimetoa andiko moja baada ya nyingine. Hii yako ulitoa wapi mchungaji?
Nikujibu. For example, umesema kusujudu, si ndio? Kusujudu. Sisi kama Wakristo, wacha ni kweli, sisi kama Wakristo, tukikuja mbele za Mwenyezi Mungu, tunapigia Mwenyezi Mungu magoti.
Wapi imeandikwa mchungaji?
Mchungaji, hii ni Biblia.
Sina shida. Sina shida. Unajua, angalieni. Mchungaji tulia, tulia, Ali tulia. Tulia. Tusipeleke mchungaji mbio. Unajua mimi sikudhurumu, nimesema hivi. Hapa kuna watu,
mimi kuna mtu natetea mahali hapa.
Ili tu
ona asipotee
kabisa, ili huyu mtu asipotee.
Mimi kuna mtu natetea hapa asipotee. Kuna Mkristo yuko mahali hapa hapa kuna makanisa Kuna mtu
ili asipotee.
Ali nimemuelewa mchungaji, nimemuelewa mchungaji. Nimemuelewa mchungaji. Nimemuelewa. Goja. Nataka tumalize. Nataka tumalize hii kitu. Kwa nini mchungaji, na amesema ni mhubiri, anakataa kutoa andiko wapi Mungu anasema watu wapige magoti ndio wamwabudu? Ni kwa sababu anajua 56 Yeremia. Ni kwa sababu ya hiyo. Kama hakuna hiyo angetoa. Kwa sababu nimempa the chance. Huwezi sema mambo ya kichwa bila andiko. Mambo ya Mungu yanataka evidence. 56 Yeremia ndio hawezi mchungaji kutoa.
Angalia wewe mchungaji. Mungu alikusema kitambo.
56.
Watu wangu.
Watu wangu. Mungu anasema hawa watu wake, hawa watu wake.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa nini?
Wachungaji wao.
Wachungaji wao kama wewe.
Huyu wachungaji wao. Wachungaji wao maskini wamewapoteza.
Kwa kazi yako kupoteza watu. Kwa sababu watu wanataka evidence. Wewe unatoa mambo ya kichwa. Watu wanataka evidence, unatoa mambo ya kichwa. Sasa kuja kesho mapema, kesho mapema njoo. Alafu Jatelo tupatane kesho mapema. Niko hapa inshallah. Kesho mapema Jatelo. Sawa? Kesho mapema.